Tumezungumza na Yusuf Singo ambaye ni mkurugenzi wa michezo kutoka serikalini, kama ambavyo anafafanua zaidi mara baada ya kikao kukamilika kwa siku ya leo.
Kimsingi ndio kwanza tumemaliza kikao kingine, na katika kikao hicho tumefanya makubaliano mbalimbali kulingana na utaratibu wetu ama kulingana na mwongozo wa serikali uliopo sasa kipindi hiki ambacho bado kuna corona. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba washabiki watakaoingia ni washabiki 30,000, kwa maana ya kwamba ni nusu ya idadi kamili ambayo inatakiwa kwenye uwanja huu. Sasa swali linakuja kwamba hao 30 itakuwaje, na tunajua kabisa watu wanapenda sana mpira. Ni kwamba hakuna jinsi, na sisi tungewaomba hapa kwamba Watanzania wenzetu waliheshimu hili na tushirikiane kwenye hili kuhakikisha kwamba watu wanakuja hao. Tiketi zitakazouzwa ni hizo hizo 30,000, na tutaomba kwamba wale ambao watakosa tiketi basi wasije kabisa katika maeneo haya ya uwanjani, wabaki majumbani ili waweze kuangalia. Ni kipindi kitapita hiki na tutarudi kwenye mambo yetu ya kawaida ya kuingia watu wote, lakini kwa sasa tunaomba sana na tunasisitiza kwamba fursa iwe kwa hao hao 30,000 ambao tumekubaliana. Tumefanya baadhi ya njia, ikiwa mojawapo ni kuongeza kiingilio kidogo, lakini vile vile tiketi zitachelewa kidogo, na hii inatokana na utamaduni wetu kwamba kiutamaduni watu wengi wamekuwa wanakata tiketi siku ya mwisho. Nikitolea tu mfano wa pambano la mwisho la Yanga na Simba, ambapo ndani ya uwanja huu waliingia watu 59,000 na kidogo, mpaka siku moja kabla ya mchezo zilikuwa zimeuzwa tiketi 13,000. Ina maana tiketi 46,000 ziliuzwa siku ile ile ya mchezo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tiketi zitaanza kuuzwa Jumamosi saa 4 asubuhi, na tunafikiria labda kwa kasi hiyo at least tunaweza tukacontrol hiyo. Kwa hiyo tiketi zitakatwa na wenzetu wa manispaa ya Kinondoni, na wameweka taratibu, wametangaza vituo ambao watu watanunua tickets, na zikiisha zile 30 ule mpango wa kuja kununua tena viwanjani hautakuwepo sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutaomba mtu atakayekosa tiketi basi yeye abaki nyumbani. Tumejipanga, askari wamejipanga kiulinzi kuhakikisha kwamba maeneo haya kwa mfano yatafungwa, barabara hii ya Sam Nujoma pamoja na upande wa Duse, na watakaopita maeneo hayo tutataka wawe ni wale wenye tiketi tu. Kwa hiyo wenzetu wa usalama wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hilo linafanyika ili kurahisisha. Hatutataka msongamano mkubwa nje ya uwanja kama ambavyo imezoeleka kwamba kunakuwa na msongamano mkubwa na wakati mwingine unasababisha fujo kidogo. Kwa hiyo sasa tutawazuia kwa mbali kidogo ili kucontrol hilo lisifanyike, lakini hatuoni kwa nini tufike huko. Tunatoa rai kwa wananchi kwamba kama utakuwa umekosa tiketi basi wewe baki nyumbani ili uangalie mpira kwa nyumbani. Ni kwamba tu sasa mkataba wetu na aliyekuwa anakata tiketi ndani ya uwanja umekwisha kwa maana ya Selcom. Ndio maana sasa kwa muda tumewachukua Kinondoni, hawa ni wa serikali, ili kuhakikisha kwamba bado shughuli zinaendelea kama kawaida. Viingilio kwa kesho kutwa, siku hiyo ya Jumapili, siku ya mchezo, VIP A itakuwa ni 30,000, VIP B ni 25,000, VIP C ni 20,000 na zungumko ni 10,000.
Hiyo ni michakato au mipango ya serikali ikiwa ni matayarisho kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili baina ya Simba dhidi ya Young Africans, ikiwa ni nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao utaunguruma katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Sasa wakati serikali ikitoa utaratibu huo, shirikisho la kabumbu hapa nchini Tanzania limetoa orodha ya waamuzi watakaosimamia sheria 17 za kandanda katika mtanange huo. Mwamuzi wa kati ambaye ndiye nambari 1 ni Abubakar Mturo kutoka Dar es Salaam. Wasaidizi wake ni ambaye ni namba 1 huyu Abdalla Mwenye Mkuu kutoka Singida. Msaidizi mwingine nambari 2 ni Nadim Alois kutoka Dar es Salaam. Mwingine pia ni Ramadhan Kayoko wa Dar es Salaam, pia yupo Frank Komba, maskani yake ni hapa hapa Dar es Salaam. Waamuzi wengine katika mchezo huu ni Kasim Mpanga kutoka Dar es Salaam pia, wakati kamishna wa mchezo ni Ali Katolila na yeye pia ni kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Taarifa za michezo, tuendelea kumulika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini ratiba ni kumradhi, ni mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ambao utakwenda kupigwa katika siku ya Jumapili uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wakati mamlaka zikiendelea na matayarisho ya mwisho mwisho, Kasuga, ni kwamba vilabu vyenyewe vimeendelea na matayarisho kuelekea mchezo huo.
Ambapo upande wa klabu ya soka ya Yanga wamerejea kutokea kule mkoani Kagera, ambapo walicheza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar, na rasmi leo wametua jijini Dar es Salaam, na kupitia afisa mhamasishaji na msemaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz ambaye anatujuza zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu hiyo.
Nzuri kwa sababu timu tayari alhamdulillah siku ya leo imetua jijini Dar es Salaam, kwa namna ambavyo tunakwenda sisi kupambana kwenye mchezo wa machozi, jasho na damu, kuhakikisha kabisa kwamba tunatinga kwenye hatua ya fainali, na ni sehemu pekee yetu sisi ya kwenda kutengeneza nafasi adhimu ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ngumu kweli, ni ngumu sana, na tunakwenda kucheza mchezo ambao na watu wenye mentality ya kuchukua ubingwa, lakini tunataka kwenda kuvuruga ile mentality yao ya kuonyesha kabisa kwamba we Young Africans tuko very stable tunapokutana as a derby, hususan katika msimu huu wa mwaka 2019 2020, kwa sababu tukiwa na record ya kuwafunga mchezo uliopita. Kwa hiyo kikosi kiko sawa, na vile vile timu kwa majeruhi wanaendelea vizuri, na upo uwezekano kwa Papy Kabamba Tshishimbi vile atakaporejea, Haruna Hakizima na Niyonzima na the rest of the team wako sawa, isipokuwa Mapinduzi Balama Kipenseli ambaye bado daktari anaendelea kumweka sawa kuangalia namna gani ya urudio wake. Kwa hiyo kikubwa, wapenzi, mashabiki, wanachama, mujitokeze, muje tuangalie kile ambacho kinaweza kutuofa katika maisha yetu ambacho ni furaha, na tunatarajia kwamba kwa siku ya kesho kutwa Jumapili inshallah ya tarehe 12 saa 11 alasiri ni siku ya furaha kwa wanayanga, hilo sina shakalo, bila makando kando, sisi hawatutufunga na hawatufungi. Na uzuri wa hii mechi iko very open kutokana kwamba sisi hatuna cha kupoteza na wao hawana cha kupoteza kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Sisi tunapambana tuhakikishe kwamba tunashiriki mashindano ya kimataifa na bado Young Africans ibakie kuwa ni timu ya vikombe, ni timu kubwa. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kuwepo katika sehemu stahiki ambayo itatupa sisi amani, furaha, wapenzi wetu, mashabiki na wanachama waendelee kufurahia uwepo wa Young Africans baada ya kutoka kule Bukoba wakiwa na tabasamu la Bernard Morrison.
Hao ni Young Africans, hawana cha kupoteza, wanasema hivyo. Kwa upande wa Simba, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ni Haji Manara. Wao wapo vipi kuelekea mchezo huo?
Mpaka sasa hivi timu yetu inaendelea vizuri na mazoezi. Jana baada ya kurejea jioni tulifanya mazoezi na leo tutaendelea mazoezi tena kabla ya kufanya mazoezi ya mwisho kesho. Tuko tayari kwa ajili ya hii battle. Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, pressure kwao, wakifungwa manake mwakani hawachezi international competitions, lakini upande wetu vile vile hatutakubali kufungwa mara ya pili. Kwa kutakuwa na mechi ambayo ina pressure, lakini tumetengeneza kiakili wachezaji wetu kwamba we need only ushindi, yani hatutaki tena longolongo nyingine. Hatuwezi kukubali fluke iendelee kutawala katika mpira wa Tanzania. Tulifungwa mchezo uliokwisha kwa fluke na hatuwezi kubali fluke ndio inatawala mpira wa Tanzania. Mpira lazima utawaliwe na uwezo halisi wa uwanjani. Si kama mnanielewa vizuri. Hatuwezi kukubali fluke itawale matokeo ya mpira wa Tanzania. Matokeo ya mpira yanapaswa yazingatie ubora wa vikosi. Tumwambie hilo wachezaji wetu wakapambane, washindane, wajue wana Simba wamewapa ubingwa, lakini raha yao pia ni kuwafunga Yanga, na sio pia raha yao ni kuwafunga Yanga. Ubingwa ushachukua. Sasa wamekuja hawa, wamejileta wenyewe, ingeweza kujinusuru siku na Kagera, lakini wamejileta. Ndo nafasi yetu sasa ya kutumia hii tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maandalizi yetu. Tukutane siku hiyo ya Jumapili. Tunaomba wapenzi wetu wazingatie maelekezo ya serikali, viingilio vishaelekezwa. Niye tena imenirahisishia promo, sitaki nipige sana, maana ukipiga promo watakuja watu 70,000 hapa, na serikali yenyewe imetaka watu 30,000. Wahi kununua tiketi yako mapema kama utakuja uwanjani, watu 30,000 tu. Kwa hiyo kesho vituo vishatangazwa, wahi kununua tiketi yako mapema. Najua katika 30,000 sisi tunapaswa kwa 25,000. Kwa hiyo zile 25,000 zetu sisi mapema, nimwambie hapa serikali kama wana uwezo wanipe zile tiketi zangu 25,000 niondoke nazo. Sema haiwezekani, kuna utaratibu. Basi tuombe katika zile 30,000 25,000 zetu wao tuachie 5,000 nao watu, si ndio?
Hao ni Simba. Kipenga, tupo hapa hadi 3 kamili za usiku. Azam Sports Federation Cup nusu fainali. Shughuli ni pevu kweli kweli.
25. Kwa hiyo zile 25,000 zetu sisi.
Mapema nimwambie hapa serikali kama wana uwezo wanipe zile tiketi zangu 25,000 niondoke nazo. Sema haiwezekani, kuna utaratibu. Basi tuombe katika zile 30,000 25,000 zetu wao tuachie 5,000 nao watu, si ndio?
Hao ni Simba. Kipenga, tupo hapa hadi 3 kamili za usiku. Azam Sports Federation Cup nusu fainali. Shughuli ni pevu kweli kweli.